Welcome to Black Mind Production Media on this episode of Who is Julius Sello Malema? Julius Malema was born 3rd March 1981 in South Africa. He is the founder and the leader of the Economic Freedom Fighters, EFF, a communist party known for the red beret and military style outfits worn by its member. Before the foundation of EFF, he served as a president of African National Congress Youth League from 2008 until his expulsion from the party in 2012. As a child, Malema joined the ANC and was a highly engaged member growing up. He was unlimitedly elected president of its youth league in April 2008 under controversial circumstances. While president, he was an early proponent of nationalizing South Africans' mining industry and exporting land without compensation. He rose to national prominence as an outspoken supporter of Jacob Zuma, then ANC president and later president of South Africa. However, Malema's relationship with Zuma strained immensely following ahead of ANC's 53rd National Conference in April of that year. Month before conference was due to take place, Malema was expelled from the ANC for bringing the party into disrepute. The following year, he founded the EFF and was elected as the National Assembly in 2014, winning 25 seats in the assembly. Malema have been fighting hard for South African people, and as a politician, he have been being afraid by a lot of people in the world. Malema phrases have been catching attention worldwide. These are the reasons why Donald Trump wants Julius Malema to be arrested by Ramaphosa, the president of South Africa. Sababu ambazo zimekuwa zikiendelea pale kwenye mitandao zenye Donald Trump anamtakia Julius Malema aweze kukamatwa, mojawapo ni Julius Malema amekuwa akishout sana akipigania haki za wana South African, na pale South Africa kumekuwa na watu ambao wanajiita Afrikaners, which ni wazungu, na Julius Malema amekuwa akiwatetea sana akisema hawafai kukua wana gain land ya South Africa, hapo sio kwao. So reason kubwa ni hiyo ya Donald Trump na Ramaphosa. Donald Trump akisema kuna watu ambao farmers ambao wako pale South Africa na wanaweza kunyanyaswa sana pale juu ya land ya South Africa, which ukiangalia upande mwingine wa Malema amekuwa akisema hakuna kitu kama hiyo. Kama wangekuwa wananyanyaswa wangekuwa wameshaondoka kwenye ile land ya South Africa. Na President Trump aliweza kumwambia kwenye hii mkutano imeweza kufanyika hivi juzi, ameanza kumwambia Ramaphosa ambaye ni rais wa South Africa kwa nini hawajaweza kumshika mkubwa wa EFF ambaye ni Malema, ambaye ni Julius Malema. Lakini zile vitu ambazo zilikuwa zinasemekana ni rumors, watu wanapata shida pale South Africa, unapata ni rumors ambazo ni za uongo, hakuna kitu pale ambayo inafanyika ya uovu. Na Julius Malema ameweza kustand sana na kusema hakuna kitu mbaya ambayo inafanyika pale South Africa, zile vitu zote ni vipindi. Mojawapo ya watu ambao waliweza kufika pale United States wakikuwa na Rais Ramaphosa ni Afrikaners ambao ni wazungu ambao walikuwa wameenda pale wakisema South Africa iko na balaa fulani, na kuna wengine ambao walikuwa South Africa wakisema South Africa kuna vurugu, kuko na amani pale nchini South Africa. So vitu ni mingi zimekuwa zikiendelea, na Malema hajaweza kukua akitishiwa na Donald Trump. Amekuwa pia yeye anasimama kishujaa sana akisema pale South Africa watu lazima wakuwe na amani na hakuna mambo mingi ambayo inaendelea pale, akisema watu wanamsingizia, hakuna vitu ambazo zinafanyika pale South Africa, na pia hachochei ubaya ya watu kuweza kufanya vitu ambazo sio sahihi pale South Africa. So anawasihi na anamwambia Donald Trump asiweze kutengeneza vitu ambazo ni za kumhusisha kwa vitu ambazo haziko sawa na kuchafua jina yake. So na pia wamekuwa pale kwenye mitandao ya X wanachafuana pale, wanaongea, huyu anapost, huyu mwingine anapost, na vitu ambazo Malema ameweza kukua nazo ama ameweza kuzisema ziliweza kuchezwa pale kwenye Oval Office ambayo ni ofisi kubwa sana pale USA ya Donald Trump, ambayo ni ofisi kubwa sana ambayo inaheshimika sana, na wakacheza clips ambazo Malema amekuwa akienda kwenye campaign na ana move crowd, anasema maneno fulani fulani, mtaziona kule kwa mitandao na pengine mshaziona. So wakazicheza pale wakasema kuna watu ambao wananyanyaswa sana, inasemekana ni farmers nini nini nini, but Malema ameweza kusimama na watu wake na ameweza kudeny ile kitu akisema hizo ni vitu ambazo zinaplantiwa. So my friends wa Black Mind Production Media, nataka mtype kwenye comment section mtuambie Malema ni jamaa yuko sawa ama ni jamaa hayuko sawa. Na pia Ramaphosa ambaye ni president wa South Africa, jinsi alikwenda pale United States na video zikaplayiwa, ni kweli pale hata kama zile vitu zimekuwa wakisema Malema amezifanya nini na nini, ni kweli kweli Ramaphosa atakuwa amemuona Malema wanafanya maovu na asikuwa anaongea, ama ni vitu ambazo tu zinaplantiwa ambazo za kumsumbua Julius Malema. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.